Simama ndani ya Raudha. Si tumeingia Raudha pale?
Naam.
Kwa wanaume ambao wamekwenda mpaka pale mbele kwa Raudha, eh? Kuna sehemu ambayo imamu anasimama ndani ya Raudha. Halafu baadhi ya wakati usimama wale wanaopita kwa salamu wale, si tumepita kwa salamu, kuna turubai ile. Kwa hiyo unaingia huko, unaingia huko. Mbele pale kuna mihrabu ambayo ndio hii kuba nyeupe. Kwa hiyo imamu kuna wakati kama watu ni wengi anakuja mbele. Sawa. Kuna wakati anarudi nyuma kwenye nini? Kwenye
Wahabi.
sawa. Kwa hiyo sasa hivi hapa unaweza tu ukasema kumsalimia Mtume usawa huu hapa, alafu kidogo maana kama kwa mtu aliyoingia ndani anaona kabisa kwamba ndio hapa, sababu ukimaliza hapo unatoka nje.
Naam, naam.
Sawa? Kwa hiyo unaweza kusema hapo kusalimia kama uliposalimia mwanzo, hata bila sauti.
Naam.
Sawa? Salimia, tunaondoka zetu, tunakwenda mbele.
Assalamu alaykum. Assalamu alayka Rasulullah. Ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ya Abubakar. Assalamu alayka ya Umar. Assalamu alaykum. Naam, hapa tulikuja kama kundi tukiongozwa na viongozi wetu
Pointi muhimu sana hizi tumeonyesha.
kuja kumzuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba wake wawili, Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar.
Kuna chumba kimekuja kiasi. Mkusanyiko haitakiwi. Iko na speaker tu balaa.
Hii ni ziara ya kundi letu wote, japo kila mmoja kwa nafasi yake amekwenda kivyake. Leo tunatembea kwa kundi inshallah.
Haya, tembea usisimame kama unatembea.
Mkange.
Huo ukuta wa mbele huo, ukuta wote wa mbele ndio makaburi ya manabii.
Sasa mbona hujaendelea kuhoji vitu vizuri vile, wanapewa majibu mazuri, umekatisha.
Sasa tunakwenda Afrika.
Muulize kuhusu fiqh.
Ile fiqh dhahiri endelea ya nani ya Dauda.
Daudi Dhahari
Kuna faida pale.
wana kitabu chao vya Muhalla
Naam, naam.
wanasumbua, yani ile ngenenge ingeleta dhiki kubwa, kwa sababu mambo ni dhahiri dhahiri tu,
Okay, sawa sawa.
lakini madhhabu yale hakuenea kabla.
Sawa sawa. Khair.